Unaweza ukawa uko kwenye hali ngumu, Mungu ameshaleta mabadiliko. Mungu tayari kashafanya utajiri wako, tayari kashafanya uponyaji wako, tayari kashafanya kila kitu. Narudia tena, kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako Mungu ameshakifanya, na Mungu anachosubiri ni wewe urespond kwa vile vitu ambavyo ameshavifanya. Yaani Mungu kashaviachilia. Jumatatu tukaona mfano kuwa kwenye uumbaji Mungu alishafanya kila kitu ndo akamweka Adam. Hiyo ndo tabia yake. Yaani hiyo ndo tabia yake. Lakini wakati Mungu ameshafanya bado anatakaga sisi tuchukue hatua, na hizi hatua ndio changamoto au ndo kitu ambacho watu wengi wameshindwa kufanya, kuchukua hatua za imani au kuexercise imani yao au kuvipokea kwa imani au kuchukua hivi vitu ambavyo vimeshaachiliwa kwetu kwa imani.
Kuchukua hatua.
Sasa kuvichukua, hapo ndo kumekuwa na changamoto.
Sasa.